Yamekuwepo maneno kila pahala mtandaoni na maswali mengi kuhusu kiwango halisi cha fomu ya wagombea wa CCM ngazi ya udiwani, ngazi ya ubunge ni kiasi gani. Sasa ningependa leo hii ili kumalizana nalo kwa jumla, kinazuia michango holela katika kipindi hiki cha uchaguzi. Chama chetu kinaongozwa kwa mujibu wa kanuni na tungependa ifahamike namna hiyo. Kila kitu kinachofanyika kwenye chama chetu lazima kiwe kinafanyika kwa mujibu wa katiba na kanuni ambazo tumejiwekea. Michango yote katika ngazi yoyote ni lazima kwanza ijadiliwe na ipitishwe na kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya eneo husika. Licha ya kwamba kamati za siasa zina mamlaka ya kuweka mapendekezo ya michango hii, napenda ifahamike kwamba michango ya aina yoyote ile kwa wanachama inabaki wakati wote kuwa ni michango ya hiari. Ni marufuku mwana CCM kulazimishwa kuchanga mchango kwenye chama chetu. Mwana CCM anayeamini ana mchango na anapenda kujitoa kwenye chama chetu afanye hivyo kwa hiari yake mwenyewe. Katu na kamwe aslan mchango usiwe kigezo cha kumpa au kumnyima mgombea fomu. Wagombea wapewe fomu sawa sawa na viwango vilivyoainishwa katika kanuni. Na mtu akishapewa fomu yake, munaweza kumueleza chama kimepitisha harambee, kwa hiyo wanachama wote wanakaribishwa kuchangia. Sasa iwe hiari yake kuchangia au kuto kuchangia. Ndani ya vikao tutajua huyu amejitoa kwenye chama, huyu hajitoi kwenye chama. Ni jambo la vikao, lakini kamwe isitumike kumkubalia mtu kupata fomu au kumkatalia. Sasa niseme, na wanahabari mnisaidie kupeleka taarifa hii. Kanuni ya uteuzi wa wagombea uongozi katika vyombo vya dola. Watu walipata tabu kipindi fulani tuna kuhusu vyombo vya dola, kwamba wewe unajua CCM wanagombea kwenye vyombo vya dola. Dola ina vyombo vyake, serikali, bunge na mahakama. Vile ambavyo tunaendesha uchaguzi ni vyombo viwili vya dola, serikali pamoja na bunge. Kwa hiyo wagombea wa CCM wanakwenda kugombea kwenye vyombo vya dola ni vipi? Serikali na bunge. Pia mnisaidie kufafanua hivi, maana watu wengine walidhani vyombo vya dola ni polisi na jeshi na vitu kama hivyo. Hapana, vyombo vya dola ambavyo vinahusika na uchaguzi ni serikali kwa maana ya dhamana ya urais wa Jamhuri ya Muungano na urais wa Zanzibar, na bunge kwa maana ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na baraza la wawakilishi kule Zanzibar. Sasa kanuni hii imeeleza viwango. Ukija kwenye ukurasa wa 15 inafafanua fomu ya udiwani ngazi ya kata au wadi kule Zanzibar ni shilingi 10,000 tu. 10,000. 10,000. Haiwazuii kutengeneza mchango kwenye kamati ya siasa, lakini si wa lazima. Chama chetu tunajitolea. Fomu ya ubunge au uwakilishi kule Zanzibar ni shilingi 100,000. 100,000. 100,000. Fomu ya ubunge au uwakilishi kule Zanzibar ni shilingi 100,000. Lakini hii haizuii kamati ya siasa kuweka michango, lakini si lazima. Kwa hiyo mtu akishatoa 100,000 apewe fomu yake ya ubunge au uwakilishi. Ama anatuchangia au hatuchangii, hiyo ni hiari yake mwenyewe.